Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 12, siku ya Christmas. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye ukurasa wake wa mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Ni sherehe ziwe za kutafakari, ni ujumbe wa baadhi ya viongozi wa dini wabainisha masuala yaliyo mbele na namna ya kuwakabili, wagusie uchaguzi, miswada yake iliyopo bungeni na uhakika wa chakula nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, gazeti hili likiwa na nukuu mbalimbali. Askofu Niwemugizi yeye akisema kila mtu akimweka Mungu mbele, kwamba tunachokifanya ni kwa faida ya Watanzania wote, tuingie katika chaguzi tukiwa tunawajibika kwa uadilifu. Hiyo ni nukuu ya Niwemugizi. Dr. Chris Chilongani yeye amesema uwanja wa siasa ndiko kwenye changamoto kubwa. Mwaka 2025 tutakuwa na uchaguzi, lakini ukiangalia kampeni zilizoanzwa ni kama unafanyika kesho. Alhaji Nuhu Mruma yeye amesema katika kumaliza mwaka na kusherehekea sherehe mbalimbali wa Tanzania bila kujali imani za dini, makabila au ukanda, wanatakiwa kuchunga misingi ya maadili. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika watu wawili wafa maji, wanane kwenye ajali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Ufaulu wa famasia bado mfupa mgumu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Maeneo salama kutembelea leo Christmas, habari katika ukurasa wa 3. Wizara yaonya dawa Panadol kutumika kupika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika shughuli gani wafanye watoto waliofeli la 7, habari katika ukurasa wa 5. Kanisa kupeleka mgogoro wa ardhi kwa Rais Samia, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Pamoja na gazeti Mwananchi, ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele. Simulizi ni mama alivyookoa watoto 11 maporomoko Hanang. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Ajali ilivyoua wanane Kibondo, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Ripoti maalum kutoka Neema hadi kubahatisha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Makonda, viongozi wa dini liombeni taifa, Rais Samia, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ikisema katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Paul Makonda ametoa wito kwa viongozi wa dini nchini. Wito gani huo? Ukurasa wa 3 wa gazeti hili umeandika kwa urefu zaidi. Kiwanda cha kusarifu dagaa kuinua uchumi wa Zanzibar, habari katika ukurasa wa 17. Wapinzani Kongo waandamana kupinga uchaguzi, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele michezo limeandika Gamondi akubali muziki wa Tabora United, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kinana ashusha nondo za uchumi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Christmas ulinzi kila kona nchini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makonda akutana na askofu agusia amani. 1292 wathibitika kuathirika Hanang, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Korti yaridhia kifungo cha maisha aliyemlawiti mtoto. Rais Dr. Samia awatahadharisha madereva sikukuu. Sagini avutiwa kasi ya maendeleo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni SMZ imetekeleza kwa vitendo dhamira ya mapinduzi Omar, habari katika ukurasa wa 2. Dr. Mpango awapa furaha ya Christmas watoto yatima. Mradi mkubwa wa maji kunufaisha mkoa wa Kusini Unguja, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bodi kamisheni ya wakfu kusimamia mabadiliko Haruna, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Guterres atoa heshima kwa wafanyakazi waliouawa Gaza, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata akiwa michezo na burudani Lenyewe limeandika Aziz Ki sasa anataka, asema hakuna namna, kipa Nigeria amvulia kofia mtambo wa mabao. Kiungo huyo hadi sasa amehusika kwenye mabao 12 ya Yanga, akifunga mabao 10 na kuassist 2. Gamondi tulicheza kibingwa ila da, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika Benchika pitisha wawili Simba, Firi awavuruga mabosi Yanga, ikitajwa habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wilda apigwa Joshua shinda, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jicho la Mwewe limeandika Chama mwisho wa enzi, habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika makipa Azam Majanga, Manchester United hali tete, mzuka wa gofu na Mwanaspoti katika kurasa za ndani za gazeti hili. EPL kesho Jumanne ni Manchester United versus Aston Villa, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku Old Trafford. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Championi Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Benchika apiga simu kwa mabosi Simba, atoa maagizo magumu asema. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sare na KMC Baleke Saido wawekwa kitimoto Simba. Yanga Sports Club hiko chuma kinachokuja mtaomba po. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jembe jipya Simba kuanza kazi Mapinduzi Cup. Aziz Ki atoa neno ufungaji bora Bongo Ateta tunakula Christmas vizuri. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion Jumatatu ya leo. Ninalo gazeti za Sport, michezo, burudani na utalii lenyewe limeandika kwani mnasemaje Gamondi Benchika njia tofauti. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Boko Mzize nje bara dhidi ya Zanzibar Heroes. Suarez amfuata Messi Marekani. Manu hali si shwari. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti za Sport, michezo, burudani na utalii. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Gamondi haukubali muziki wa Tabora United sasa, aonya si mechi zote watashinda mabao mengi. Goran ashangaa kupoteza asema. Habari katika ukurasa wa 23. Benchika ataka maboresho makini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Tena Haga acharuka United. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Na hivi ndivyo ambavyo ninakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.